Nikupongeze kwa kweli pamoja na timu nzima ya kamati ya siasa kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya toka tarehe 2 katika wilaya yetu ya Mbinga kwa kufanya ziara katika maeneo mbalimbali, na yako mambo ambayo katika ziara yako umekutana nayo ambayo umetushirikisha hapa kwamba ni vitu gani vinaendelea. Nilikuwa nataka tu ni highlight maeneo machache. Umezungumza swala la ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunaelewa katika wilaya yetu ya Mbinga tunazo AMCOS 120, katika mkoa wa Ruvuma tunazo AMCOS 120. Kati ya hizo 120, 100 ziko wilaya ya Mbinga, 79 Mbinga TC, 21 Mbinga TC. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza mwenezi katika kujazilia ulichokisema, alipokuwa anazungumza akisema kwamba Mbinga ni magiant kwenye swala la kilimo, sio tu kilimo cha mahindi, lakini hasa pia kwenye swala la kahawa. Kwa hiyo ukicheza kidogo na masuala yanayohusiana na maslahi ya wakulima unatikisa ile base ya uchumi wa wananchi wa wilaya ya Mbinga. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa kweli sisi ambao tuna dhamana tunatakiwa kuyasimamia na kuyafuatilia kwa karibu sana. Kwenye swala la ushirika, mimi toka nimefika hapa mwezi wa tatu, baada ya Mheshimiwa Rais kunipa nafasi kuendelea kuwa mkuu wa wilaya hapa Mbinga kutokea Moshi. Kati ya malalamiko mengi yanayokuja ofisini kwangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni masuala yanayohusiana na ushirika. Yaani nafikiri ninaongoza. Na tumechukua hatua kadhaa. Hivi majuzi tulizungumza, tulitoa maelekezo kwa wakurugenzi wetu wote wawili wa halmashauri zote mbili, kwa sababu mzizi wa fitina ambao unawaliza wakulima wetu kwenye zile AMCOS ni swala la ukomo wa madeni na swala la malipo ya awamu ya pili. Sasa tulizungumza tukakubaliana kwamba wakurugenzi waandikie maafisa wa ushirika na kwenye viongozi wote wa AMCOS kwamba hakutakuwa na uidhinishwaji wa ukomo wa madeni na hakutakuwa na malipo ya wakulima kwenye vile vyanzo vya msingi bila taarifa hizo kwanza kupita kwenye ofisi za wakurugenzi na kufanyiwa ukaguzi na wale internal auditors, kwa sababu hapa ndio nadhani huwa kunakuwa na mambo ambayo yanawaumiza wakulima. Lakini hivi pia kile kikao na nani na mabenki yanayotoa mikopo na viongozi wa AMCOS na wa ushirika kimepangwa lini?
Kimepangwa mwezi wa 8, nafikiri kwenye kama tarehe 10 na
Mwezi huu. Kwa hiyo pia tumepanga kukutana nao kwa minajili hiyo hiyo. Na bahati nzuri hata wewe ulikuwa umetegemea kwamba ungezungumza nao hapa, lakini na sisi pia tulikuwa tumeshapanga ratiba ya kukutana nao ili kuzungumza kama sehemu ya mikakati ya kujipanga kuhakikisha kwamba swala la ushirika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaliweka vizuri, wakulima wetu waweze kufaidika na jasho. Hapa Mbinga, kati ya wilaya ambayo mtu ajisikia faraja, mimi niseme kwa upande wangu kama mkuu wa wilaya, nimeshapita wilaya kadhaa. Kuna maeneo mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwa mkuu wa wilaya, moja ya majukumu yako ni kuhamasisha watu kwenda kulima chakula chake anachokula na familia yake. I'm serious. Lakini sio hapa Mbinga. Hapa Mbinga ikifika kipindi cha kilimo huwaoni watu wamepotea huko. Ukiangalia topography ya wilaya yetu ya Mbinga, hii milima na mabonde, kwa hiyo hata kile kilimo cha kutumia zana za kilimo kama trekta ni kidogo kwa sababu ya terrain ya eneo lenyewe. Lakini kipindi cha masika unakuta milima yote imelia, imetifuliwa, kuna mapando yamepandwa kule, watu wanapojituma kulima. Wakishafanya hivyo, kuna watu wamekaa wanategeshea tu, wanasubiri hivi waanze mikakati. Haiwezekani tu kwamba mtu anatumia jasho kubwa, watu wanaamka alfajiri kwenda kufanya shughuli zao za kilimo, lakini sasa lile jasho ambalo linatakiwa liwasaidie baada ya juhudi zote hizo, sasa unakuta kuna wajanja ambao wanafanya hivi na vile katika kufanya wale watu wasifaidike na jasho lao.